Say, haka ka video namtumia baba yangu, baba yangu mzazi Diamond Platnumz. Hii ni video namtumia baba yangu mzazi Diamond Platnumz. Naomba tunyanyue mikono juu tuonyeshe kama tuko full house. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Piga kelele kwa Profesa Hamo! Yes! Yes! Hamo! Hamo! Profesa Hamo! Hamo!
Wapi kelele ya Dar es Salaam? Yaani kwanza mjue nimetoka maandamano. Hiyo ndio kitu ya kwanza, nimepitia mambo makubwa. Kwa hivyo nikisema wapi kelele, piga tu kelele, wapi kelele? Dar es Salaam. Yaani Mungu anawapenda. Dar es Salaam mko starehe. Uganda ni miti tunapigwa. Nairobi vitoa machozi. Dar es Salaam kanga moja. Yaani niliona kuna basi matatu inapita town, alafu vitu vimechungulia nje. Unajua mimi nilifikiria labda naona mambo ya ajabu, vitu viko nje, hivyo si mkono. Hiyo kitu niliona si mkono ilikuwa nje. Alafu kuharibu sana, imemwagiliwa maji ya nini? Unamwagilia maji kwa nini? Yenyewe ndio maana huku hamwezi hatafanya maandamano. Huo ni mpango wa serikali. Mkienda kukasirika, mkienda tu kukasirikia kiti. Ale sio serikali inafanya kazi kubwa. Babu, hizo ni idea zako hizo babu. Wewe ni entertainer, si ndio? Eh? Yaani niliangalia nikashindwa, tunaomba serikali ya Mama Suluhu mtupatie hiyo kitu. Hata kama ni basi mbili peke yake. Matatu ngapi? Hataki mingi Kenya, mbili. Wakati tumekasirika on Tuesday, tukienda kutoka tu, Ruto ma tunasahau. Gani? Yaani Tanzania mna maisha mazuri. Eh? Yaani it is legal. That is legal. Hiyo kitu ni legal. Serikali inajua kuna kitu kama hiyo inafanyika. Eh? Haijui? Dirisha ya basi. Chombo kiko nje. Na kimemwagiliwa maji. Hata mimi nikajiuliza, hata nyinyi mnacheza na shetani. Nyinyi mnamjaribu shetani nyinyi. Sasa mabachara mnatafutaga aje watu? Nguruwe. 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 Na usinihesabie nitajihesabia. Weka tu. Weka tu, acha kufungua. Weka tu kama. Weka. Yeah, yeah, ingiza, yeah, siwezi kuja huko kwetu hakuna kazi. Tuesday tuko maandamano, ongeza. Yeah. Bado umefika 2,000 ya Kenya. Ongeza. Kwanza jana mlinitisha. Jana nikapelekwa mahali sijui kunaitwa Amigo. Chakula kidogo tu nikaandikiwa bill ya 300,000. Nikashindwa, kwani nimekula uwanja? Ama nilikula tembo bila kujua. 300,000. Hapo akaniambia fanya calculation tu yani ya ki Nairobi man. Nguruwe. Nguruwe hata. Nguruwe ni nini nguruwe? Unafikiria nimekuja Dar es Salaam kupita pita? Ati nimekuja kuona bahari. Weka kitu. Wena jambo. Wote unaona tuko kabisa. So unasikia?
Tu pumzika tafadhali. Yeah. Yeah, Kenya hatufanyi kazi. Kenya ni mawe, kufinywa na polisi. Vizuri mkiwa mmejifanya mmetulia. Yaani niliingia huku, nilikuja 5 years ago. Sasa hii nakuja nikapata kuna electric bus. Ati sijui inaitwa nini? Mwendo kasi. Eh? Haya, kidogo kidogo mko na SGR. Hapo ndio tuko na shida. Tulienda na nguruwe, tulienda na nyinyi China. Tukaonyeshwa train the same. Tukachukua train the same. Kufika Kenya, nguruwe. Kama nguruwe amechinjwa. Yaani tumemaliza stock ya nguruwe. Kuna nguruwe nyingi tu. Hata afadhali tuchinje watoto. Kama hawajafika bei, makosa. Nguruwe lazima tusimame nazo. Hata afadhali basi vunja bei juu ya nguruwe. Nunua hata nguruwe sita. Lakini vunja bei kichwa ngumu. Yaani hana emotion. Itoka, imetoka. Usihesabu, weka tu. Yaani, Wow! Nguruwe! We are so happy for nguruwe. Nguruwe, kile tumejifunza nini na nguruwe? Kwamba mkoba huu ambao tuko nao. Na usijaribu hii koti isitoke hapa tafadhali. Hii ndio. Nguruwe. We are so proud of you. Mimi niliwaambia, hii maisha ni kujiguruki. Usikae tu. Nguruwe, are you okay? Yeah. Hatutakutaja tena. Wewe kaa na nguruwe tu, kaa na. Oi. Eh? Oi. No, wacha nguruwe yale kwa starehe. Yeah. Yaani nimeingia hivi nikasikia tu napenda nguruwe na sijui ni ya nini. Hey. Tanzania mmenifurahisha, lakini nimeelewa. Nimeelewa. Nyinyi hamwezi fanya maandamano. Hamwezi. Juu hata wabunge ukijifanya kichwa ngumu sana, uingie bunge na hasira. Spika unapata anaitwa nani? Tulia. Mwenyewe amekwambia wewe tulia, wacha ujinga, tulia. Unakasirikia mama ako na suluhu. Ni vile hazijafika lakini atakuwa nazo. Alafu kuna mtoto tu anaitwa tatizo. Tatizo. Mwingine ati shida. Kwanza jana wewe Baba Levo, unajua life is not fair. Life is not fair. Unajua kama saizi kuna mtu ako regular na anaona mtu ako hapa VIP na ako na deni yake na anacheka na ako hapa. Unajua kabisa hizo ni pesa zako zinaliwa hapa mbele na uko regular kule, na anajifanya hajui kama ako na shida. Unajua maisha vile nimewaambia, maisha Mungu hawezi kupatia kila kitu. Mungu hawezi kupatia, hawezi kupatia kila kitu. Unajua kuna sura zile zinaitisha, zina attract pesa. Nguruwe. Oh, ipatia nguruwe hata kitu kidogo. Yeah. Ni kama sisi wote tunapewa. Ngoja. Wacha nishike tu kwa niaba yake. Lete we. Oya, oya, oya. Tulete, uko nazo bado? Ziko wapi? Enyewe kweli, nguruwe ni zote. Msikitini. Confidence. Yani nafurahi. Unajua hakuna kitu kizuri. Unajua kuna sura hapa nzuri nzuri ukiangalia. Pisi kali. Nyingine hapa. Unajua zile sura unaonaga kabla uchukue mkopo wenye uhitaji. Sura ambayo unakutaka mbele ya bank ukienda kuchukua mkopo ambao hauhitaji. Sura nzuri nzuri.
Alafu kuna masura ukishindwa kulipa mkopo. Kuna hizi sura Baba Levo wakati hana pesa, toa tu pesa kwa Baba Levo. Unajua Baba Levo 5 years ago wakati hakuwa na kitu. Hiyo sura na nyingi naziona tu hapa VIP. Kama sio pesa, unajua kuna sura ukiwa nayo Mungu mwenyewe ndo anaamua mpee pesa. Kama hana pesa huyu atateseka Dar es Salaam. Mpatie tu pesa. Babu nguruwe. Oi. Oi. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama haya. Nguruwe usijali, nguruwe zipo, kesho tunazivichinja, soko ipo. Na upande huu unachanganya huko, tusiangalii tena. Kuna kimini kimevaliwa pale. Na picha ambazo zimechorwa kwenye mguu. Tusiite nguruwe tena, ni kama zimekataa. Nguruwe imekataa kabisa. Yaani hata vile tunaongea, Vunja Bei, unaona kama tunaweza msaidia, tunaweza fungua nini WhatsApp group ya mkopo. Unipatie nipelekee, alafu lete tu nipelekee, alafu hakuna ati hata usishinde ukiesa. Kijana ako na muziki, ananiambia ako na muziki. Hajulikani, yani underground ndio ameanza. Lakini anatembea ameinama. Akaniambia, unajua ni mambo ya kubeba gitaa nini na nini. Ni gitaa bana inainamisha. Sasa swali tu, ikiwa kila mtu abebe kile anatembeaga nacho cha kazi, malaya abebe nini? Atembee na vitanda? Kuna kitu kizuri kinaendelea. Unajua nimekuja, usifikirie nimekuja kazi. My brother, sikuja kazi. Nimekuja holiday. Sababu every Tuesday tuko na kitu kinaitwa rush hour. Unaona? Ni mbio za paka na dogi. Tano. Sasa shida, polisi wa riot na siafu wako na the same characteristic. Unajua vile siafu, ukisimama kwa siafu, siafu haina adabu. Siafu itapanda ipite kisigino pole pole, ipande ipite goti. Asante, kumbe tuliandika na wewe. Ipite pole pole, ipite kwenye mapaja pole pole, haiguzi chochote, inafika pale pale kwenye Twin Tower, hapo ndio inangojea. Wakati uko stori zako nzuri nzuri, uko karibu kupatiwa, tufanye example. Hey, hey, hey. Huyo. Hey. Hey, buda, buda. Anatoa kidali, kidali. Hebu tufanye example. Una nini mfukoni? Hauna maisha. Davido huyo hayuko. Nimejaribu, nimejaribu. Sasa wakati mko na so wakati mnaongea yani na boss, mko na story nzuri. Ndio sasa hiyo siafu anaamua, anafanya piki piki ponki, anaangalia ni which tower.